Hapo.
Mhm.
Billnass, ile video ya Yammi na Mbosso wakati imeenda viral sana, kuna
Mm.
Eh.
komenti yako pale uliandika kwamba kosa hutaki kutoa unadunduliza. Sasa kwa sababu Yammi yupo na mama yake
Ndio.
Mm.
yuko hapo katikati, tuambie sasa imetoka posa tayari au inakuwaje?
Mimi bwana Mbosso ni mshikaji wangu sana. Yammi ni uzao wetu, kwa hiyo ni binti yetu na ni moja kati ya wasanii mahiri na ni moja kati ya msanii ambaye nampenda sana kama ilivyo kwa Mbosso. Kwa hivyo wametoa wimbo wao mpya na ni wimbo ambao naupenda sana. Sasa nikizungumzia posa sio ya kumuozesha. Nilikuwa nazungumzia posa kwa maana kama ambavyo wanaona video yao kwenye video ya huo wimbo napaswa kuwepo kama mzazi napokea posa. Lakini sasa mpaka sasa simuelewi bwana Mbosso, kona zimekuwa nyingi, kwa hivyo tusubiri. Lakini wametoa wimbo mmoja mzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaniona kwenye video ya huo wimbo.
Acha basi. Nandy nawe ni kama umeridhia, eh?
Kwa mambo ya posa yote yatakuwa huko.
Mm.
Nandy nao umeridhia lile swala lile.
Kuhusiana na nini?
Bebana bebana zile, mashabiki wanasema kwamba watu wana mahusiano ya kimapenzi.
Ah, hiyo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi sijaona. Mimi ninavyojua kama zao langu, kama mdogo wangu ni mtoto mdogo sana huyu.
Yammi kacheka. Umeona Yammi?
Ni mtoto mdogo sana. Mm.
Natamani Young Lunya pia aongee.
Yeah.
Eh, kwa kweli.
Nina swali hapa naomba niulize.
Eh.
Ya, kwa Young Lunya. Nataka unipe kwa wasanii ambao watafanya show.
Mm.
Eh.
Kwenye stage pale, mashabiki wamekuwa wakisema wasanii mnawaimbisha sana watu ambao wamekuja kuangalia show.
Mm.
Mnawanyosha sana mikono.
Mm.
Mnaimbisha sana mikono nini.
Mm.
Kutakuwa kuna masaa mawili ya kuperform pale.
Mm.
Kwako wewe na kuhusiana na hii kauli ambayo watu wamekuwa wakizungumziaje na umepangeje?
Mi kama ushawahi kufuatilia show zangu sijawahi hata siku moja kusema mikono juu. Watu wanainuaga tu wenyewe. Umeona? Na kuhusu kuimba mimi nachanaga tu, watu wanachanaga na wenyewe. Kwa hiyo yani sijawahi kuambia mtu yani I think yeah.
Imbeni nyinyi.
Mbona umetugusa?
Ah, okay, nafikiri science ya mziki ya kuperform na watu kushangilia au wherever ni kutokana na wewe unachokifanya stejini. Mimi siamini sana mpaka umwambie mtu. Hasa mtu kama hataki kunyanyua mikono hawezi kunyanyua. Hata mara nyingi naonaga watu wanaosemaga mikono juu, mara nyingi hainukagi mikono yote. Watu ambao mikono inainukaga ni watu ambao hata hawasemagi. Yaani ni kitu natural tu. Kwa hiyo I think ni show tu nzuri inafanya watu wanyanyue mikono au wapige kelele au washangilie, umeona?
Mm.